Niliona picha moja. Haleluya. Niliona picha moja ambayo watu walikuwa wanaonesha pale zamani mbele. Ilikuwa kama dessin, walikuwa wanachapa chapa. Sasa kulikuwa mtu mmoja ambaye wanachapa, yuko anakata muti. Alipokuwa akikata muti, muti inaanza anguka, akaangalia mbele yake kulikuwa bahari, maji na mna yale mamamba. Akaangalia nyuma kuko simba ambayo inakuwa inamfuata. Akaangalia juu ya ile muti ambayo inaanza kuanguka, anasema apande, kwa ile simba kulikuwa nyoka. Akajiuliza afanye nini? Afanye nini? Nikaona picha ya Daudi, mfalme Daudi. Daudi alipokuwa akipita katika majaribu ya ajabu, ya ajabu, ngambo na ngambo kulikuwa magumu, shida. Katika Zaburi 121 akasema, nitayainua macho yangu. Haleluya. Nitayainua macho yangu nitazame milima. Msaada wangu utatoka wapi? Haleluya. Msaada wangu ni katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Asiwache mguu wangu kusogezwa. Yeye anayelinda Israeli hasinzii wala halali usingizi. Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Bwana atakulinda uingiapo na utokapo. Jua halitakupiga mchana wala mwezi wakati wa usiku. Bwana atakulinda siku zote za maisha yako. Daudi alimtegemea Mungu. Daudi akasema, Bwana atanilinda siku zote za maisha yangu. Bwana atakulinda siku zote za maisha yako ikiwa unamtumainia, ikiwa unamtegemea. Mungu atusaidie. Haleluya. Msaada wa nchi ya Kongo ni katika Bwana. Msaada wetu ukatika Bwana aliye fanya mbingu. Haleluya. Msaada wetu ukatika Bwana aliye fanya na nchi. Haleluya.